Mfano MV Ujenzi pale Kisorya Rugezi, kile kivuko kimezidiwa sana na ni cha muda mrefu, ndio maana kimewekwa kwenye program ya kufanyiwa ukarabati. Pia kivuko kingine ambacho kina hakiko vizuri sana ni kile cha MV Komi 2. Pia hicho ndio maana kimewekwa kwenye mradi wa kufanyiwa ukarabati. Tunaendelea na operation zetu za kawaida kama kanda. Vivuko vyetu viko 13. Kipindi cha nyuma vivuko vilikuwa vinakuwa ni vya Mwanza peke yake, lakini kwa sasa hivi kwa kanda tuna operate pia vivuko hadi Kigoma. Kule kuna kivuko cha MV Malagarasi, tuna kivuko kingine kiko Rusumo kati ya mpakani kati ya Tanzania na Rwanda.
Kitu ambacho tunaweza kusema kwamba hivi vivuko ni kazi ambayo iko ndani ya uwezo wetu na kazi ambayo itafanyika kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu wa kimataifa. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali, tunaendelea kumpongeza na kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali kampuni za ndani. Ukijenga uwezo wa kampuni za ndani ndio unajenga uwezo wa nchi. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na serikali bega kwa bega kuhakikisha kwamba hizi miradi itafanyika kwa ufanisi mkubwa na kwa wakati, na tunaendelea kuipa shukrani yetu serikali kwa kuendeleza kuthamini na kuamini kampuni za ndani.
Kama mtakumbuka, June tumekamilisha budget, na tulivyokamilisha budget hii imekuwa ni budget ya aina yake kwa maana ya sekta ya ujenzi na hasa kitengo cha vivuko. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetenga fedha kwa ajili ya kujenga vivuko vitano vipya ambavyo vitafanya kazi katika Ziwa Victoria. Vivuko vitano. Na mimi kuja hapa ni kuona hatua ambazo zinaendelea, kama zimeanza na ziko kwenye hatua gani. Yote hii, huduma hii haitakiwi kusubiriwa kama tayari fedha tumeshaanza kwa ajili ya malipo ya awali ili aweze kuanza kazi. Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, tunaomba Songoro Marine aweze pengine kama ana stafu wachache, basi kwa sababu ya kazi hizi aweze kuongeza staff. Lakini kama kuna vifaa pia, japo katika maelezo yake amesema yuko vizuri kwenye vifaa, basi aweze kuongeza vifaa. Tunachotaka hizi kazi zote ziweze kukamilika kwa haraka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.